Mwanahabari wa shirika la Royal Media Jumapili ya leo ameweza kupata unyanyasaji ama kwa njia nyepesi dhulma baada ya maafisa wa kitengo cha DCI kumpokonya vifaa vyake vya kazi alipokuwa anachukua yaliyokuwa yanaendelea katika kanisa lililo na utata la Jesus Winner eneo la Roysambu. Mwanahabari huyo aliyekuwa akichukua video kutumia kamera alikabiliwa na afisa mmoja wa DCI na kupokonywa kadi inayotumika kuhifadhi video pamoja na simu yake, ambapo baada ya muda mfupi simu yake alikabidhiwa ila kadi ya kumbukumbu anaonekana kulalamika baada yake kuomba kurudishiwa. Wanahabari wenza wameongeza kuwa tukio hilo si tukio la kwanza kujitokeza, kwani maafisa hao wa DCI wamekuwa na tabia hiyo ya unyanyasaji dhidi ya wanahabari. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ndio nakwambia nataka kadi yangu, sio vitu vingi, nipatie kadi basi. Wewe ndio ulichukua basi, nipatie kadi. Hakuna kitu kingine mimi nataka. Hakuna kadi hapa, wameshatoa kadi ndani, hakuna kadi. Simu nimerudishiwa, flash disk sijarudishiwa na nini kadi.
Sasa kama umetolea na huko ndani
Na pesa. Imetolewa hapa, imetolewa hapa.
Mwenye
Kitu kwenda huko
alikuwa amechukua nini? Mwenye amepatia kamera alikuwa amechukua nini?
Imetolewa kadi
Mwenye amewapa kamera alikuwa amechukua nini?
Mpaka pesa.
Ngoja, kadi imetolewa hapa ndani.
Nini?
Kamera nimetoa wapi? Kamera nimetoa wapi? Nani amechukua? Siku mnajua wenyewe, mnajua wenyewe. Bwana niache nini bwana, mkatikati ya kati ndio hala hii bwana.
Umekuja tena na matusi. Hakuna mtu amekuja. Anaitisha kadi yake bro. Anaitisha kadi. Chukua kwa nini? Wewe ni nani?
Nani mwenye unauliza kwa nini asitishe kadi yake?
Mbona msifanye kazi yenu, wa media wafanye kazi yao? Mbona msifanye kazi yenu, wa media wafanye kazi yao?
Wacha media wafanye kazi yao. Mpaka pesa mtampea.
Mpaka kuporwa.
Ai, hiyo nao warudishe sasa.
Nenda uulizie kadi. Bwana mimi kadi mtalipa. Kila mtu anafanya kazi yake bwana, tuheshimiane.
Kaa shamba hapa alafu bado unataka.
Nina maneno, nimenyang'anywa kadi na flash disk.
Pole pole, ongea pole.
Pole pole, mrudishie kadi.
Wamechukua 5,000 yake sasa.
Nitapewa na nani?
Asiruhusu.
Mko kazi, tuko kazi.
Kadi na flash disk hiyo ndio nahitaji.
Yangu imechukuliwa nikapigwa na ikarudishwa sababu ya kuleta shida. They know what they are doing.
Ni amani, si apeane kadi bwana.
Anajua, ndio maana
Mrudishe kadi. Kwani kadi mnapeleka wapi?
Ndio maana
Mlipe pesa, mlipe kadi, mnataka kuchukua kila kitu. Mchukue basi.
Na mbona anacheka?
Bila bunduki kwa kiuno.
Wewe mbona anacheka? Mbona anacheka huyo jamaa?
Sasa anajua kitu amefanya.
Atalia. Nataka alia.
Haja kuongea vibaya. Sisi wote ni Wakenya.
Si vizuri.
Hakuna haja kuongea vibaya.
Si vizuri.
Wacha watu waandike kamera nyuma muone. Kama hana hiyo kadi,
Unasemaje mtu anaropokwa hapa?
hapa ni kanisani. Watu wa media baki na right yao.
Kama mnadhani Mungu ni nyinyi peke yenu. Pia sisi tunaombanga na tukujangi kanisa. Tunakuja kudhulumu watu hapa bure.
Kanisani, hii ni kanisa Lakini mnataka maandamano.
Memory card. Kwani memory card umepelekea Mungu? Ama umepeleka kama sadaka?
Kama mshahara imekuwa kidogo bado wanaiba pesa.
Sasa tuko na makarao kuheshimu kazi yao. Hatuwezi fungua vita. Huyu hapa hivi kwa wapi?
Hata huyu amepigwa.
Hata huyo alipigwa asubuhi bwana.
Hiyo ni kitu inaendelea na asubuhi tena walichukua memory card.
And I have the video and the photos of those policemen.
Ndio ikarudishwa. Now that is the problem.
I will expose them.
Kila mtu ako kazi. Polisi ako kazi, journalist ako kazi.